Ndiyo, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani baada ya kimya cha muda mrefu. Sasa tumerejea na tuko kabili gado kweli kweli, ili tukujuze kile ambacho kinapata kutokea kunako anga la michezo na burudani. Jina langu naitwa Cisco. Cha kufanya ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapewa pia nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu tuzungumze, ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2025, tunarejea tena mitamboni kwa kasi kubwa kweli kweli, na sasa tunaanzia pale mitaa ya Twiga na Jangwani, baada ya draw ya CAF kupangwa, kunani wapinzani wa Young Africans ni akina nani, na je, ni wapinzani ambao wana nini? Sisi huenda tunajua ya kwamba unawafahamu wapinzani wa Yanga, lakini historia zao je, unazijua? Basi ungana nasi sako kwa bako tukupe uchambuzi mzuri kweli kweli na uelewe hao wapinzani ambao wanaonekana wagumu kwa Young Africans. Hakika hautajutia. Jema.
Ah, njema. Tumerejea kwa vyote ambavyo vimeendelea, tunamshukuru Mungu, lakini haitupi wakati mgumu wa kuweza kuzungumzia mpira kwa sababu maisha yetu ni mpira na maisha yetu sisi, furaha yetu tunaipata kwenye mpira.
Yes. Yes. Yeah.
Nafikiri
Na hapa pia tunaitafuta furaha.
kabisa, na hapa ndio sehemu sahihi ambayo unaweza tukaipata furaha.
Yes. Bana Steven Mapunda, ndivyo hivyo tena.
Kabisa.
Ndivyo hivyo, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na tunasema tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio. Jambo, of course,
Hili neno ni kubwa kweli kweli. Sisi wa Kristo tunasema mshukuru Mungu kwa kila jambo.
kwa kila jambo yeah.
Mungu wetu halali bwana.
Kabisa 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 kabisa.
Mungu wetu wala si kiziwi, useme asikii. Mungu wetu pia si kipofu wala useme aone.
Na ndio maana Mtume Paulo kuna sehemu yake moja aliwahi kusema, akasema kwamba kila jaribu lililowapata ninyi halikuzidi uwezo wenu, kwa maana kwa kila jaribu ambalo liliweza kufika na Bwana atafanya mlango wa kutokea.
Yes. Kabisa. Amina. Hivyo ndivyo ambavyo tunaanza leo hii na ndivyo ambavyo tunafungua kipindi chetu, na sasa karibu tuelekee pale mitaa Twiga na Jangwani baada ya kukua kisiki kigumu kweli kweli cha pale Afrika Magharibi ya Africans kundi B, au ni kundi baba. Kundi hilo linaongozwa na Al Ahly Young Africans pia kutokea Dar es Salaam Tanzania, lakini FAR Rabat kutokea pale Morocco, bila kusahau pia wanakutana na timu nyingine kutokea ukanda wa huko huko Afrika Magharibi kwa maana Algeria. Anipata uzuri eh?
Kabisa.
Kwa hiyo Young Africans safari hii
Wamekutana na watu wa kaskazini tupu, ya tupu, maanake kwamba anasafiri anakwenda Misri, anasafiri anakwenda Algeria, Morocco, ya
kaskazini tupu. Anasafiri anakwenda Algeria, anasafiri anakwenda Morocco. Nilisema Afrika Magharibi?
Afrika Kaskazini.
Nilichapia eh? Nilisema Afrika Magharibi, ni Afrika Kaskazini.
Hapo ni kaskazini tupu.
Yes. Ni wapinzani wa aina gani kwa Young Africans na rekodi zao ziko vipi? Nafasi ya Yanga pia kutinga kwenye hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika imekaaje kulingana na wapinzani ambao anakwenda kukutana nao, kwa sababu pia ratiba iko tayari. Nafikiri kipindi kinachofuata tutawapa ratiba ya mechi zote za Young Africans.
Yes, of course Bwana Cisco, mimi nitakuwa mchambuzi ambaye nitasimama kuweza kusimamia ukweli kuhusu mpira.
Okay.
Nikiangalia Young African wapo kundi B, kundi ambalo limesheheni nchi zenye historia kubwa katika soka la Afrika.
Ndio.
Hilo ni kitu ambacho hakipingiki wala hakina shaka yoyote.
Ndio. Okay. Sawa.
Morocco, Misri, Algeria ni timu ambazo kisoka zipo katika daraja la juu. Ni kweli kabisa, tunakubaliana na hilo.
Ndio.
Yuko FAR Rabat, yupo Al Ahly, yuko JS Kabylie.
Kabylie, yes.
Ya, ni kweli kabisa wapo katika kundi ambalo watu wengi wamelitafsiri kwamba ni kundi la kifo. Lakini upande wangu mimi nikiangalia naona kabisa kwamba kwa upande wa Young African ni kundi ambalo wakizichanga karata zao vizuri wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali.
Yeah. Okay.
Kwa sababu nikiangalia upande wa kundi lake, mtu ambaye anatishia zaidi ni National Ahli ambaye hawa ni mabingwa mara 12 wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wameweza kucheza fainali 17.
Okay. Wa ligi ya mabingwa barani Afrika, sawa.
Katika fainali 17 wameweza kuchukua mara 12. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo ina experience enough ya kucheza fainali mara nyingi kuliko timu yoyote barani Afrika. Lakini pia ukiangalia 5 year CAF ranking, wao ndo wanashika namba 1 wakiwa wamekusanya alama 78 wakiwa juu ya vilabu vyote barani Afrika.
Okay.
Yes, hiyo mimi nakubaliana nalo kwamba ni kweli wapo na watu ambao wana experience ya kutosha sana. Lakini ukiwaondoa wale National Ahli, wanaofuata ni wakina nani?
Yes.
Ukiangalia tunakuja kuwatazama FAR Rabat. FAR Rabat ni timu kutoka kule Morocco, wana historia ya kuweza kubeba ubingwa wa Morocco mara 13 kama nitakuwa sijawahi kukosea, wameweza kubeba ubingwa huo.
Yeah. Ndio.
Lakini hawa ukiwaangalia kihistoria na kwa data hawajawahi kuchukua ubingwa wa Afrika katika miaka ya hivi karibuni. Ni kweli wamewahi kubeba ubingwa wa Afrika mara moja mwaka 1985 waliwahi kuwa mabingwa wa Afrika, lakini baada ya hapo hawajawahi kutokea katika ramani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo upige hesabu kutoka mwaka 1985 hata sisi ambao tumekaa hapa kuongea na wanaspoti hakuna hata mmoja ambaye aliwahi hata kutokea hata kuwa na dalili ya kuja.
Yeah. Ya kuzaliwa duniani na hata wazazi walikuwa hawajafikiria kukuleta kwa sisi hapa.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo unakuja kuona yes. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitambo kirefu sana kutoka mwaka 1985 mpaka hivi sasa, takriban miaka 40.
Yeah.
Kwa miaka 40 hakuna ambaye amewahi kuishuhudia hii timu ikiweza kutoa ubingwa katika CAF Champions League.
Yes.
Kwa hiyo ni muda mrefu zaidi. Lakini pia ukija kuangalia katika kufuzu kwenda hatua ya robo fainali kwa kipindi hiki Champions League, hatujawahi kuishuhudia timu hii ikicheza robo fainali toka iweze kubadilika kuanzia miaka ya 2004 mpaka hivi sasa Champions League hayajawahi kuonekana wakicheza robo fainali Champions League barani Afrika. Kwa unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ukiangalia mizania yake ukilinganisha na Al Ahly, ukilinganisha na Dar es Salaam Young Africa, unaona Young Africa pia wako juu ya FAR Rabat.
Okay.
Hiyo unaona kabisa kwamba Yanga wakikaza misuli wana nafasi hiyo. Lakini pia tukija tukiwaangalia JS Kabylie nao pia kadhalika ni wale wale ambao ukiangalia katika soka la Afrika ni kweli wamewahi kutokea katika ramani la soka la Afrika, wanatokea nchini Algeria na wao pia wamechukua ubingwa karibu mara 14 nchini Algeria.
Yeah.
Lakini pia katika ubingwa wa CAF Champions League wamewahi kubeba ubingwa mara mbili. Lakini niulize mwaka gani? Mwaka 1981 na mwaka 1990. Kwa unakuja kuona kwamba ni miaka ambayo imepita mingi sana ambao waliweza kutokea katika ramani.
Yes. Kabisa.
Lakini ukiangalia kwa kipindi kile ilikuwa tofauti mfumo wao wanavyocheza na mifumo ya sasa hivi. Kipindi kile ilikuwa kwamba sasa hivi tunaona kwamba watu wanakwenda wanacheza hatua za awali, wanafuzu, wanakwenda hatua ya pili, wanafuzu, wanakwenda makundi timu 16, alafu zinatafutwa timu 8.
Yes.
Alafu kwa msimu wa kipindi kile ilikuwa ni tofauti na kipindi ambacho hiki kinacheza. Kwa kipindi hiki kipya hawajawahi kutokea katika soka ramani ya soka la Afrika. Kwa unaona kabisa kwamba kwenye current performance Yanga wanakuwa wako juu yao zaidi ukilinganisha na performance ambayo wameweza kuionyesha Young African. Kwa hiyo ukija kuangalia wao ukija kufuatilia katika historia group stage wameweza kucheza mara sita, of course wameweza mara sita, lakini hakuna kumbukumbu sahihi ya kusema kwamba hao waliweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali baada ya kutoa ubingwa mwaka 1990. Hiyo nazungumzia Simba Sports Club waliwahi kucheza fainali, walikuwa wamecheza fainali kombe la CAF la kipindi hicho mwaka 1993. Ni miaka mingi sana imepita, wao mwaka 1990.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata kile ambacho walichokuwa Simba wanajivunia nacho, wao walikuwa mbele zaidi kuliko JS Kabylie. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Kwa upande huo unaiona Yanga ina nafasi kubwa zaidi.
Yes.
Lakini ukirejea upande wa Yanga, Yanga ukiangalia wamefuzu makundi mara tatu mfululizo. Wameweza kwenda kucheza robo fainali katika mara mbili, makundi mara tatu, wameweza kucheza robo fainali mara moja. Wanacheza sasa hivi ya tatu wanakwenda kucheza makundi. Lakini pia ukiangalia 2022, 2023 wameweza kucheza fainali CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unaiona kwamba ni Yanga ambayo inao uwezo kama ikiweza kuzichanga karata zake vizuri kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini pia ukiangalia Yanga katika kundi hili si mara ya kwanza kukutana na Al Ahly.
Inayofuata, okay. Yeah. Yeah.
Tunakumbuka kwamba walishakuwa kundi moja na Al Ahly, lakini pia walikuwa kundi moja na CR Belouizdad, lakini pia walikuwa kundi moja na ile timu kutokea pale nchini Ghana ya kina Jonathan Sowah.
Yes, Rivers.
Tunakumbuka kwamba waliweza kufuzu, waliweza, hapana, ile ya nchini Ghana waliweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali wakiwa wao pamoja na Al Ahly.
Yeah, kwa maana ya Rivers United. Okay. Na Al Ahly, yes.
Lakini hapo kumbuka wana CR Belouizdad ambao waliweza kuwafunga Yanga magoli matatu wakiwa away na wakaja kupata magoli manne wakiwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kwa namna gani Yanga kama wakazichanga karata zao vizuri, inawezekana kabisa wakaweza kufanya vyema kabisa.
Yeah.
Na katika kundi lile ambalo huweza kufuzu wao kwenda hatua ya robo fainali walikuwa Waarabu wawili, alafu ukimwangalia Afrika Magharibi mmoja na Afrika Mashariki na Kati mmoja. Lakini kwa sasa kuna Waarabu watatu na kutoka Afrika Mashariki mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo ina maana yeye washindani wake ambao anashindana nao ni washindani wawili. Aweze kucheza karata zake vizuri kuweza kumchallenge FAR Rabat pamoja na JS Kabylie. Lakini pia hata National Ahly mwenyewe pia, ingawaje katika historia ya soka hakuna hata sehemu moja ambayo tumeweza kuishuhudia National Ahly akiwa anaishia hatua ya makundi kuto kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, lakini tumeweza kuishuhudia National Ahly wakiwa wanakwenda hatua ya robo fainali wakiwa wa pili nyuma ya Simba Sports Club. Nafikiri unakumbuka msimu ule wakina Jose Miquissone, Simba wanaongoza grupu na wanakwenda hatua ya robo fainali, lakini msimu huo pia ambao alikuwa mtu wa pili katika grupu lake aliweza kuibuka kuwa bingwa wa CAF Champions League. Kwa hiyo mimi naiona Yanga kama ikiweza kucheza vizuri mechi zake na kuzichanga karata zake vizuri kuanzia mechi za nyumbani hapa, wakiweza kupata katika mechi tatu wakiweza kukusanya alama 9 za hapa nyumbani na away, ninaona kabisa kwa JS Kabylie wanao uwezo wa kukusanya kama sio alama tatu basi hata alama moja. FAR Rabat pia kadhalika wanaweza wakafanya kitu kama hicho, lakini pia Yanga wana historia kuweza kuondoka na alama moja dhidi ya Al Ahly hapa Benjamin Mkapa mara ya mwisho.
Yeah. Benjamin Mkapa.
Goli la Pacome Peodoh Zouzoua liliweza kulevel scoreboard na kuweza kuondoka na alama moja ambao yes, kwa alama hiyo hiyo moja iliweza kuwapa motisha na ahueni ya kuweza kusonga mbele.
Yes. Baada ya Percy Tau kuwatangulia.
Lakini pia waliwahi kuchukua pia alama tatu enzi ya kina Nadir Haroub Cannavaro, enzi ya kina Simon Happygod Msuva, waliweza kuwafunga hapa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Goli la Nadir Haroub Cannavaro liliweza kuwatosha kabisa Yanga kuweza kuondoka na alama tatu muhimu. Lakini pia waliweza kutoka nao sare wakiwa away na wakaondolewa kwa penati. Kama unakumbuka ile penati iliyokoswa, penati ya Nikavumbago Banuzi, yes, penati Saidi Banuzi anakosa penalty, unafikiri ilikuwa National Ahly.
Banuzi, ilikuwa ni Said Banuzi.
Kwa hiyo wao wenyewe pia kaskazini wana historia kubwa tu ya kuweza kufanya makubwa. Waliweza kuwatoa Tunisia na kuweza kutinga hatua ya makundi. Nafikiri unaikumbuka Club Africain kutoka pale nchini Tunisia.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Yanga pia kwa timu za kaskazini wana historia kubwa kabisa ya kuweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunaamini
Na hiyo ambapo wanaitoa Club Africain ndio safari ya Yanga ilianzia hapo, na ndio msimu ambao Young Africans ilicheza fainali kombe la shirikisho Afrika.
yeah. Yes. Yes. Yes, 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 yes.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa staili hiyo Yanga tunaipa nafasi ambayo inaweza ikafanya vyema katika kundi lake, kundi B, na kuweza kusonga hatua inayofuata pasi na shaka yoyote. Cha msingi tu ni kuweza kuzichanga karata vizuri, na ukiangalia squad ya Yanga asilimia kubwa wale ambao wameweza kucheza kwa mafanikio mpaka sasa wapo, tunaona asilimia kubwa wapo. Tunamwona Djigui Diarra bado yupo, tunamwona Ibrahim Bacca yupo, tunamwona Dickson Job yupo, tunamwona Bakari Nondo Mwamnyeto kama mchezaji kiongozi yupo bado, tunamwona kina Kibwana Shomari bado wapo. Kuna wengine hawapati nafasi kama kina Abubakar Salum Sure Boy ambao waliweza kuisaidia Yanga kuvuka mbele ya Club Africain, cross yake Murwa ambayo ilikwenda kwa Mayele, Mayele anapiga pasi ya kichwa inakwenda kwa Stephane Aziz Ki anafunga, lakini mpaka leo Sure Boy bado yupo ndani ya Yanga, hata kama achezi, ule uwepo wake tu unaweza ukasaidia Yanga kuweza kusogea kwenda hatua nyingine. Kwa mimi naiona Yanga ikiwa ina nafasi ya kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, ingawaje kwamba ugumu ambao unaonekana kwa Yanga ni kukutana na timu nyingi kutoka ukanda wa kaskazini.
Yeah. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda ametupa zile small small details, wapinzani wa Yanga wako vipi, ubora wao miaka hivi karibuni na maajabu yao yako vipi, bila shida wala shaka yoyote na bila kupepesa macho. Tunafikiria kwamba umeenjoy na umeselelea vitu vizuri kweli kweli kutokea kwetu. Basi tubarikiwe sote, lakini nikwambie tu endelea kuwa nasi sako kwa bako, ili endelee pia kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, ikiwa inapewa nguvu kubwa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati bwana, unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake na muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda, amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera ya Mwamba Damiani, na sisi hatuna la ziada. Itoshe kusema Babuchi umetisha kweli kweli kwa kideo kizuri na sauti isiyokuwa na shida wala shaka yoyote.